Mimi naitwa Dr. Raphael Chegeni, ni mbunge wa jimbo la Busega katika mkoa wa Simiyu, lakini mwenyekiti wa kamati ya bunge ya uwekezaji mitaji ya umma. Napenda niseme kwamba imekuwa ni nafasi nzuri sana katika kipindi cha leo na hasa kwa Mheshimiwa Rais kuweza kushiriki katika uzinduzi wa mfumo wa udhibiti wa mawasiliano. Naipongeza sana Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kuweza kusimamia mtambo huu ambao kwa kweli una faida kubwa sana kwa Watanzania. Na ukiangalia sisi kama wabunge tulihakikisha kwamba mswada huu unapita bungeni na mabadiliko ya sheria hii yanafanyika ili kuhakikisha kwamba nchi iweze kudhibiti kwanza mapato yake. Na hii umeona jinsi ambavyo tumeweza kusomewa pale kwamba zile bilioni 93 kwa mwaka jana tumeweza kukusanywa kutokana na kupatikana kwa mtambo huu. Hiki ni kiwango kikubwa sana. Haya mapato yalikuwa hayapatikani. Yalikuwa yanaishia kwenye mifuko ya wajanja wachache. Sasa awamu ya tano imeamua kuhakikisha kwamba mapato yanayopatikana hapa nchini yananufaisha Watanzania wote. Tunahitaji fedha hizi kwa ajili ya huduma mbalimbali. Tunahitaji kujenga mazahanati, mashule na hata huduma zingine za jamii, maji na kadhalika. Sasa fedha lazima serikali ipate fedha. Sasa hiki ni chanzo kizuri cha fedha. Na sisi tunasema kwamba uwekezaji uliofanyika katika mtambo huu wa udhibiti wa mawasiliano Tanzania ni uwekezaji ambao ni sahihi, kwa sababu umewekeza, lakini tuna mapato ambayo tunaweza kuyapata moja kwa moja. Ni kama ni ng'ombe tunaweza kukamua maziwa. Lakini pili, kupitia mtambo huu utasaidia sana kuchangia katika kurekebisha na kudhibiti tabia na mwenendo wa Tanzania. Kumekuwa na matukio mengi ya kihalifu yanafanyika kimtandao. Siku dunia leo imekuwa na matukio mengi ya kihalifu kwenye mitandao. Lakini kupitia mtambo huu itasaidia sana kudhibiti matukio kama haya, na hivyo kuweza kusaidia jamii ya Watanzania iweze kuishi maisha ya amani. Kwa sababu unajua kwamba mitandao siku hizi ni kila kitu. Uchochezi unaweza kufanyika kupitia mitandao na hata ukapelekea kuleta machafuko katika nchi. Lakini pia hata katika familia tumeona watu wengi wameweza kutukanwa au kutusiwa au hata kufanyia vitendo mbalimbali vya kimtandao ambavyo haviakisi maadili ya Watanzania. Vimedhalilisha watu. Kupitia swala hili la mtambo huu itasaidia sana kuweza kuzuia mambo kama haya. Lakini vivyo vitendo vya kihalifu, watu wameibiwa fedha kwa mitandao. Unaibiwa fedha, unatuma pesa, inadakwa, watu wanaiba password yako, wanaiba vitu vingine, wanaiba fedha, hakuna mtu anaweza kuwadhibiti. Kupitia mtandao huu itasaidia sana. Sasa hivi simu zote zinasajiliwa, na hii inasaidia sana kwamba simu kama haijasajiliwa haiwezi kufanya kazi. Kwa mimi niseme kwamba kwa kiwango kubwa sana katika swala la kijamii, naona kupitia mtambo huu italeta tija kwa Watanzania. Lakini vile katika swala la kimapato na kiuchumi, kupitia mtambo huu tutapata faida kubwa sana kwa kuongeza mapato kwa nchi yetu. Nitoe wito kwa Watanzania, nitoe wito kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwamba mtambo huu lazima utunze, wahakikishe kwamba kuna kila sababu ya kudhibiti mbinu zote za kuchakachua au kuhujumu mtambo usifanye kazi. Na hii naomba sana Mamlaka ya Mawasiliano walizingatie. Lakini pili, nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kwamba lazima tuunge jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano ambazo zina matumaini na matarajio mazuri kwa kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa sababu Tanzania ni yetu sote. Lazima tujenge uzalendo ndani ya mioyo yetu kwamba kilicho chetu ni kwa ajili yetu, lakini kwa maslahi mapana ya Watanzania wote. Tusiangalie umimi, tuangalie Utanzania kwanza. Tuweke uzalendo mbele. Hakuna namna unaweza kujenga nchi bila kuweka uzalendo mbele. Kwa hiyo niseme kwamba kupitia mtambo huu na hata kwa Mheshimiwa Rais amezungumza pale, ni kwamba sasa ni dhima wa Tanzania tujitambue tuko wapi katika dunia hii ambayo imejaa changamoto nyingi za kimtandao na tunakwenda wapi kama Watanzania.